Shauri letu namba 5 la madai la kikatiba la mwaka 2023 lilikuwa linaendelea kwa kusikilizwa, na kwa siku ya leo ilikuwa ni nafasi kwa upande wa serikali pamoja na bunge kuwasilisha hoja zao kama ni sehemu ya majibu ambayo sisi tulikuwa tumeshaanza kwa niaba ya petitioners ambao tulianza jana mawasilisho yetu. Na kwa upande wa serikali wao wameshafunga kesi upande wao, walifunga mida ya saa 7 mchana. Baada ya lunch tulianza sisi hapa upande wa petitioner kwa ajili ya majibu ya nyongeza, tunaita rejoinder. Tuko mawakili wa 4 ambao tulipangwa kwa ajili ya kuwasilisha hizo hoja, lakini kwa ajili ya muda ni wakili mmoja tu ambaye alipata nafasi ya kutosha kuweza kuwasilisha hoja za nyongeza, ambaye ni wakili mwandamizi Mpale Mpoki. Na kwa siku ya kesho tutaendelea tena kwa ajili ya kuendelea kutoa majibu ya nyongeza kufuatia majibu ya upande wa serikali ambayo walikuwa wamewasilisha. Kwa siku ya kesho asubuhi ataanza wakili mwandamizi mwingine Boniface Mwabukusi, atafuata Livino na baadaye nitamalizia mimi wakili. Zaidi nipende kuwashukuru wananchi ambao mmekuwa mnajitokeza kutupa support sisi mawakili kwa niaba ya wananchi petitioners, lakini pia kuwapa support na kuonyesha kwamba kesi hii si ya watu wanne tu, kwamba ni ya Emmanuel Chengula Lusako, Raphael Ngondo pamoja na Frank Nyalusi. Hapana, lakini au tu ni wawakilishi, inadhihirisha kwamba hili jambo ni la umma. Na ninafurahi nimewaona watu wa vyama mbalimbali wa dini tofauti tofauti, nimeona wachungaji wetu, nimemwona mfano Dr. Kimondo ni mtu wa dini, nimeona viongozi wa siasa, nimemwona katibu wa kanda ya Nyasa wa Chadema, nimeona baadhi ya viongozi na makada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa ni jambo ambalo kwa kweli kwa namna lilivyokaa swala hili la mkataba tata wa bandari, kwa namna lilivyokaa ni kwamba Watanzania wengi bila kujali dini pamoja na itikadi za kisiasa wanataka kujua hatima. Ni kwamba hawakubaliani na swala zima la usainiji wa mkataba tata wa bandari. Na pia nichukue nafasi hii pia kuwashukuru. Tunapata ushirikiano kutoka kwa mawakili mbalimbali ambao wengine wako nje ya Mbeya na wengine wako ndani ya hii ya Mbeya. Tunafanya katesi nyingi tu. Nawashukuru kwa kupitia mazungumzo haya au maneno haya, waendelee kujiona kwamba kile ambacho wanatushirikisha na tunashirikiana nao kokote waliko kwamba kinafanyiwa kazi kwa weledi mkubwa kwa kadiri ambavyo Mungu ametujalia maarifa yetu. Na baada ya kusema hayo, poleni sana waandishi wa habari, maana mnakuwa hapa toka asubuhi.